Kifupi kilichotuleta hapa studio au kilicholeta studio siku ya leo ni kuwajuza habari njema ya uzinduzi wa albamu yangu mpya ya kwanza yenye nyimbo 8. Na albamu hiyo itakwenda kwa jina la Yesu Mwema, na uzinduzi huu tutaufanya tarehe 8 mwezi wa 12 pale Don Bosco Upanga.
Naam. Sasa kwa ufupi, historia yako, wewe ni nani, unatoka wapi mpaka sasa ulipofikia?
Asante sana. Kwa ufupi, jina langu ni Daniel Anthony Ling'wentu, ni mtoto au ni tunda la kanisa ambalo limekuwa kanisani tangu angali liko mdogo. Nikikumbuka historia yangu nyuma kidogo, umisionari niliuanza tangu angali niko katika chama cha kitume cha Utoto Mtakatifu. Tuliinjilisha kwa njia mbalimbali na nilikuwa moja ya kinara wa watoto toka parokia ya Mtakatifu Maurus Kurasini. Na safari yangu ya mwisho kwa watoto wa misionari, nami nikiwa mtoto, nakumbuka ilikuwa ni 2009 katika kongamano la Tanga la kuunganisha watoto wote. Kwa umisionari kwangu au ile dhima ya utume ilianza tangu angali niko mtoto, lakini baada ya hapo Utoto Mtakatifu ndio ambao ulinifanya nivutiwe na wito wa upadri, nami nikakata shauri, nikaandika barua ya maombi kujiunga na seminari ya Visiga Seminari. Nilipojiunga na seminari ya Visiga Seminari sikuishia hapo, matamanio yalikuwa yanaendelea zaidi, nikajiunga na seminari ya Maua Seminari kwa form 5 na 6. Na baada ya kumaliza form 5 na 6, ila kabla tu nilipatwa na ugonjwa kidogo na kusababisha kupatwa operation ambayo ilinifanya nikae miezi 6 takriban bila kufanya vitu vyovyote. Kwa basi katika maongezi na mkurugenzi wa mito wa shirika la Kapuchini mwaka ule, akanishauri, Dani, hebu pumzika mwaka mmoja nyumbani unapoendelea kujitafakari. Lakini wakati tunaendelea kupumzika nyumbani, wakaamua nijiunge na chuo. Kwa hiyo nikajiunga na chuo cha IFM, chuo cha usimamizi wa fedha, na wakati niko chuo mwaka wa pili, baba na mama walifariki. Na baada ya baba na mama kufariki mwaka wa pili, hivyo nimebaki kuwa ni mtoto wa pekee ambaye nipo na wadogo zangu 7 kama mtoto wa kwanza wa kiume.
Naam. Sasa kwanza kidogo hapo pamoja na msikilizaji tuseme raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Naam. Tuendelee.
Na baada ya kifo cha wazazi, ndipo hapo nafikiri niliamsha hisia zangu za kuwaambia watu kuhusiana na Injili ya Kristo, na ilianzia kutokea fumbo la kifo, kwa maana niliyashuhudia mengine kwa macho yangu. Kwa hivyo baada ya hapo niliandika wimbo mmoja unaitwa Yesu Mwema, lakini tukumbuke mtoto huyu ndiye ambaye alianza ndani ya Utoto Mtakatifu. Tulikuwa tunaimba nyimbo nyingi sana ndani ya Utoto Mtakatifu za kutuhamasisha kama watoto na malezi kifamilia. Kama baba unaweza kukumbuka, uzuri tupo katika kipindi cha umisionari. Moja ya wimbo nilikuwa naupenda sana ni ule, watoto wote jamani, kwa nini mnafurahi? Kinachotufanya tufurahi ni malezi bora.
Ni malezi bora.
Kwa ulikuwa ni wimbo mtamu, na ile ubeti wa pili unasikia, lakini wapo wenzetu walioyakosa malezi kutokana na kufiwa na wazazi wao. Kwa nikikumbuka
Hapo kidogo unafanya Mwalimu John Bosco kama yuko mahali fulani na suruali yake huwa anaivalia juu juu, saizi atakuwa anaipandisha na kufurahi kusikia wimbo huu ambao ni utunzi wake John Bosco.
kabisa juu juu kabisa.
Tuendelee.
Na basi kutokea hapo, maana kipaji hiki sasa kimekuwa cha utofauti sasa, sio mtoto tena, Dani sio mtoto, lakini umisionari unahitajika uendelee kufanya kazi. Hivyo basi kwa sasa nalifanya jukumu hili nikiwa kama Dani, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na tangu baba na mama wafariki sasa ni miaka 2. Ilikuwa na nyimbo moja, hivi sasa tunaongelea album ina nyimbo 8. Na ndani ya nyimbo hizo kuna tafakari ya kifo, kuna tafakari ya jinsi ya kurithi utakatifu na huruma ya Mungu, kuna jinsi ya kujua uhai wetu Mungu anauthamini vipi. Na pia kuna nyimbo inaitwa Familia Bora ambayo pia ni kwa ajili ya kutujulisha kanisa linasema nini kuhusiana na malezi au familia bora iwe vipi. Kwa huyo ni Daniel wa sasa ambaye tunamuongelea wiki ijayo tarehe 8 atazindua albamu yake ya kwanza.
Sasa Daniel, pamoja na kwamba hayo yote yalitokea na ni wazi ulikuwa kwenye Utoto Mtakatifu, nilikuona pia kwenye bendi ya Steel Band Kurasini ya Utoto Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Kurasini pale. Ndio.
Ni wengi ambao wamekuwepo kwenye zile kwaya na tumekuwa nao kwenye Utoto Mtakatifu, lakini hawakuingia kwenye vipaji vya uimbaji, labda wameingia sehemu ni hasa Anachopenda kusikia msikilizaji ni kwamba ni nini hasa kilikuvuta kwamba uone kwamba uinjilishaji wako uwe ni wa uimbaji, kwa sababu kwenye Mtoto Mtakatifu tunafundisha mambo mbalimbali: uinjilishaji wa uimbaji, uinjilishaji wa utoaji, uinjilishaji wa matoaji, uinjilishaji wa neno la Mungu, uinjilishaji kwa sala.
Ndio. Ndio. Maigizo.
Sasa wewe kwa nini uliamua kwamba nijikite kwenye uinjilishaji wa uimbaji?
Uimbaji. Kujikita kwangu katika uinjilishaji wa uimbaji, moja ya sababu kubwa ni kwamba niliona ninapoimba kuna watu wanaisikia sauti ya Mungu na wanapata kuinuliwa kwa kile ninachokifanya. Kwa sababu kama ningekuwa tu nikiimba, mtu anachukulia tu kama ni wimbo tu wa kawaida, ingekuwa haina maana. Lakini kama tunaimba na unajisikia mtu unapata ujumbe wa Mungu, ni jambo zuri. Tunaona hata wanakwaya wetu wanapoimba kanisani, kuna nyimbo nyingine unaona kabisa kweli Mungu anatukuka ndani yetu. Kwa sababu kubwa ni kwamba kwangu mimi kwa kuimba niliona ni moja ya kipaji ambacho kinaweza kikawasaidia wengine kupata Injili. Lakini mbali na hapo, vipo vipaji vingi ambavyo pia navitumia kama Dani. Na uzuri leo tuko na Radio Maria Tanzania hewani. Wapo wale wa marafiki mbalimbali wa Radio Maria Tanzania huwa wanaviona vipaji mbalimbali vya Dani, kuigiza katika kuinjilisha na kuimba pia na mambo mengine mbalimbali.
Mpenzi msikilizaji, kipindi ni Sisi Sote Wamisionari kupitia Radio Tumaini, Radio kwa Jirani na Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako. Leo tukiwa na Daniel Anthony Ling'wentu ambaye anajaribu kutueleza jinsi ambavyo ameamua kuingia katika uinjilishaji lakini kwa njia ya uimbaji. Sasa wanasema kwa nyimbo unaweza kuwa unainjilisha mara mbili. Sasa Dani, labda kwa sababu tunaongelea kuhusu nyimbo ambazo umetengeneza kwenye album na ambazo utazindua na msikilizaji baadaye atasikia nyimbo kwa kupitia mtandao wetu.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu tuko live live, uimbe kidogo hapa live, msikilizaji asikie kwamba huyu Dani anachosema ameimba, sijui kwa vile ambavyo watu wanarekodi, alafu kumbe amerekodi mtu mwingine, alafu sasa anasema huyu aliyeimba hapa Dani.
Ndio. Ameimba yeye.
Ndio.
Labda msikilizaji anapenda kusikia kidogo, ni msikilizishe kidogo tafakari ya wimbo moja unaitwa Daladala.
Ndio. Ehe.
Daladala ni wimbo ambao niliutunga nikimaanisha kwamba dunia hii ni daladala. Baba, kama utapanda daladala toka Mbagala, jua tu utashuka labda Kariakoo, hauwezi ukapanda ukakaa moja kwa moja. Kwa mwisho wa safari utashuka.
Lazima mwisho wa safari yako utafika.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu dunia, naye mwanadamu pumzi akampatia, atawale mimea yote yeye, atawale wanyama wote yeye. Lakini bado Mungu si tunamkosea, ndani ya dimbwi la dhambi bado tunaogelea. Na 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 mimi naogelea. Baba nisamehe, Baba nisamehe. Nasonga mbele na daladala, daladala. Nasonga mbele na daladala, daladala. Dunia yetu ni daladala, safari ndefu na daladala, daladala.
Na mpenzi msikilizaji, ndio hivyo utamu kidogo wa moja wapo ya nyimbo hizo kwamba napanda daladala na lazima mwisho lazima utashuka tu.
Utashuka.
Na ndio haya maisha, unakwenda na maisha lazima iko siku. Kwa sababu tulikuwa tumemaliza jana mwezi ule wa marehemu ambao wewe ni marehemu mtarajiwa Dani, mimi ni marehemu mtarajiwa, nani Edita Maemba ni marehemu mtarajiwa, hata Christian Stanley Eliezia ni marehemu mtarajiwa, na msikilizaji wetu ni marehemu mtarajiwa.
Ndio kabisa, naye pia ni marehemu mtarajiwa na msikilizaji wetu pia mtarajiwa.
Kila mmoja ni marehemu mtarajiwa. Sasa ndio maana tunasema kwamba unachosema kwamba ni maisha ni kama kupanda usafiri wa daladala, kweli maana yake tunakwenda, lakini lazima utafika mahali ambapo utakuwa ni mwisho.
Ndio
Mpenzi msikilizaji, kipindi sisi sote wa misionari kupitia Radio Tumaini, Radio kwa Jirani na Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako. Hebu sasa tupate
daladala hilo. Mimea yote yeye, wanyama wote yeye, lakini bado Mungu Si tunamkosea ndani ya dimbwi la dhambi tunaogelea, na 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 ninaogelea, na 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 ninaogelea. Samehe Baba, nisamehe. Ulikuwa wimbo wa pili kuandika.
Wimbo mwingine umesema wimbo gani?
Wakati unapoongea kuhusu shughuli za uinjilishaji na umesema mwanzo wako umeanza kwenye Utoto Mtakatifu, unawaambia nini wazazi juu ya shirika hili la kipapa la Utoto Mtakatifu?
Ndio. Ombi langu kwa wazazi, hakuna kitu kizuri kama kumlea mtoto katika malezi ya kumjua Mungu, na kama wakijitahidi kuwashirikisha watoto mambo haya ya Mungu mapema, wanawajengea msingi mzuri sana wa baadaye kuwa vijana bora na wasaidizi wa kanisa, kwa maana malezi huanzia angali wadogo. Zipo changamoto nyingi ambazo mimi pia nilipokuwa mtoto na ndani ya chama hiki cha Utoto Mtakatifu nilikuwa pia naziona. Wapo watoto ambao wazazi wao pengine wanawakataza kufika katika chama hiki cha kitume kwa sababu nyingine ambazo hazina msingi. Wengine kwamba pengine wanashindwa, watoto wanaogopa watafikishwa na nani parokiani. Wengine unakuta labda hawana mtu wa kuwavusha barabara. Ila kama kweli tunaamua kuwafundisha watoto, tuwatengenezeni utaratibu wa kufika kanisani. Huu utawasaidia kuwajenga wao.
Turudi kwenye albamu yetu. Albamu yetu umesema kwamba inazinduliwa lini na wapi na muda gani?
Albamu inazinduliwa tarehe 8 mwezi wa 12. Mahali ni Don Bosco Upanga pale kituo cha vijana, na muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana, shamra shamra zitaanza mpaka saa 2 kamili usiku. Lakini pia kipo kiasi ambacho kwa ajili tu ya kusaidiana katika utume, zipo tiketi za kuweza kuingia katika tamasha hilo, ambapo kuna tiketi za shilingi 3,000 kwa kawaida na tiketi za shilingi 10,000. Na mbali na hapo, yapo mambo mengi ambayo watu watayashuhudia katika tamasha hilo. Sio tu Dani peke yake atakwenda kuzindua, bali Dani atasindikizwa na watu mbalimbali. Moja ikiwemo waimbaji wa nyimbo za Injili ndani na nje ya kanisa Katoliki. Lakini mbili, Dani ni Mkatoliki. Kwa kwaya tatu zimekubali kumsindikiza, na hizi ni kwaya za nyumbani parokiani Mtakatifu Maurice Kurasini, Mtakatifu Benedikto, Kristo Mfalme, pamoja na kwaya yangu ya vijana ambayo mimi naimbia, kwaya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili itamsindikiza Dani. Kwa hivyo ni siku ambayo sio Dani tu kwamba anaenda kuimba na kuimbia alichokiandaa. Dani atakuwa na watu mbalimbali watakao kuja kuinjilisha kwa pamoja.
Naam, hewani kuna mwenzetu Injili ya Kristo. Swali, je, huwezi kwenda kusoma usomee upadre ufanikishe ndoto zako za muda mrefu kwa kumtangaza Kristo ukiwa kama kuhani? Basi majibu haya mengine utapata nafasi ya kuyajibu. Anasema hongera sana ndugu Anthony, maisha ni hatua kwa hatua, Bwana akuinue siku zote. By John Lutema. Na basi ujumbe ni nyingi mno mno. Kaka Daniel, Mungu akubariki sana kwa kujitoa kufanya kazi ya Mungu. Kusema ye nani, anasema huyu ni huyu anasema Dani, Mungu akubariki sana na uendelee na uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Huyu ni Michael Joseph Kiduma kutoka Singida.
Asante sana.
Na huyu anaitwa, anasema kwa jina anaitwa Bernard Mkindo kutoka Singida. Dan yuko vizuri sana kikweli, Mungu akubariki.
Amina.
Kwa kweli sasa hii simu imejaa kwa ujumbe. Nampongeza huyo kijana Dani kwa kazi nzuri ya uimbaji. Mungu akubariki sana, mtoto wa mkulima Sabasi Uiso wa Mbezi Msakuzi.
Asante.
Huyu naye anajiita mtoto wa mkulima. Haya, huyu Dani, asante sana, Mungu akusaidie. Huyu ni Beata Kamushaga kutoka Mwanza.
Asante sana.
Huyu anasema hongera, jipe moyo, Mungu yuko pamoja nawe. Hajasema ni nani. Anasema naomba mrudie, anataka wimbo urudiwe au upigwe mwingine wa Dani. Sasa njoo Upanga Don Bosco, hakika kijana Dani umenisisimua, endelea kuinjilisha, wazazi walikupa msingi mzuri, keep it up kwa kanisa letu.
Tunaweza kuwasikia, atasikia yote. Asante.
Huyu bwana hajasema yeye anaitwa nani huyu bwana huko, anasema hongera sana Dani.
Na kupata vizuri sana, umekuwa ukifurahisha sana kwenye mikesha ya TMCS hata juzi Ijumaa, ubarikiwe sana.
Amina.
Haya, huyu anasema congratulations Daniel Anton TMCS Mapendo, Mungu akubariki.
Daima.
Naam. Haya, huyu congratulations Daniel kutoka huko TM.
TMCS yao. Vijana wa vyuoni hao.
Vijana wa vioni. Hongera sana kakaangu, Mungu akusaidie, endelea hivyo hivyo. Anaitwa Justina huyu.
Amina.
Hakusema anaongea kutoka wapi, lakini basi ni Justina. Dani, hongera sana na kutakia utume mwema. Maluka G.
Asante sana George.
Basi ujumbe ni nyingi, tutajitahidi kuzisoma kwa wakati, lakini sasa turudi tena kuongea. Huyu anaitwa, ngoja kwanza. Huyu anaitwa Mauro Sierra kutoka parokia ya Maria Mtakatifu Kimara. Hakika Dani ni kioo kwa vijana wengine, wito kwa vijana wengine kufuata kile Dani anachokifanya.
Amina.
Naam. Sasa Dani, watu wanaendelea kupongeza na wanaendelea kukupa big up, na tunaomba Mungu wafike pale Don Bosco Upanga waweze.
Don Bosco Upanga.
Kwa umesema si hizo DVD, lakini uzinduzi basi tutafanya kwa minada hiyo pamoja na nini, lakini walau zitauzwaje?
Katika uuzaji, kama kuna mmoja aliuliza hapo umejiandaje kwa soko? Moja ya njia ambayo tutaitumia ni parokia zetu, na ndio maana kijana wenu leo nimefika hapa nyumbani Tumaini na tunaungana na Radio Maria Tanzania.
Okay.
Kwa maana hiyo, ina maana tutazisambaza maparokiani, tutazisambaza pia majimboni. Kwa majimbo pia yatatusaidia kusambaza katika parokia. Kwa uzuri ni mtoto wa kanisa, basi natumai pia mababa zetu maparokiani watanipokea nitapoenda. Natumai baada ya uzinduzi huu tutapofungua mwaka mpya 2020, japo tumeshaanza mwaka mpya wa kanisa, tutafungua mwaka mpya 2020, tutakuwa na mzunguko wa kutembelea maparokia. Kwa hivyo basi, ikiangukia bahati yako usiache kuja kuchukua CD.
Na mpenzi msikilizaji, kipindi sisi sote wa misionari kupitia Radio Tumaini, Radio Yako Jirani na Radio Maria sauti ya Kristo nyumbani mwako. Leo tukiwa na kijana Daniel Anton ambaye amejitahidi kutengeneza nyimbo kwa ajili ya uinjilishaji, na kama anavyotueleza atafanya uzinduzi wa albamu yake ya kwanza mpya tarehe 8 mwezi wa 12, ni siku ya Dominika, ni Dominika ijayo katika viwanja vya Don Bosco hapo Upanga, Dar es Salaam.
Na nikudokeze tu baba kidogo, itakuwa ni siku ya Dominika, lakini itakuwa ni siku ya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili.
Karibu. Kwa hakika kabisa kabisa.
Kwa kanisa inasherehekea sherehe kubwa siku hiyo.
Ndio. Anasema Mungu ambariki sana mtumishi Daniel, ameinuliwa kwa viwango vya juu sana by Hosana Bartolomeo.
Amina.
Huyu Hosana Bartolomeo hakusema yeye yuko wapi, lakini walau anasema tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Mwalimu George kutoka kwaya ya Mtakatifu Maria Goreti Mbagala. Nampongeza sana Dani, hata mimi ni mwimbaji binafsi ila sijapata mtaji tu. Mungu akuinue kaka. Na wewe siku yako inakuja, alafu utakuja studio hapa tutasema mambo haya.
Amina. Inakuja kubwa tu.
Wabarikiwe sana, njoo Segerea Roho Mtakatifu by Kipinga Jule.
Amina.
Anasema uende Segerea Roho Mtakatifu. Yaani ukishaanza tu mambo kwenda parokiani uanzie na Segerea.
Segerea.
Kristo, hongera sana, usikate tamaa. Nami ni mwanakwaya wa kwaya kuu ya parokia Mtakatifu Ana Kibosho Kirima, kwaya Mtakatifu Cecilia. Mimi naingia na uimbaji darasa la 6. Ameingia kwenye uimbaji mwaka 1992 akiwa darasa la 9.
Wow.
Ni baada ya kushindwa kwa Na huyu ni Beatus Asenga, anasema yeye ameingia akiwa darasa la 6. Anasema Dani tambua mgema akisifiwa tembo ulitia maji, mimi sikusifia fanya kazi ya Mungu.
Ni kweli, nashukuru kwa kunikumbusha.
Sasa piga kazi. Usije hizi sifa sifa. Anasema huyu Mungu akubariki sana Daniel. Anaitwa Wilson, anatokea Kaenzi. Kaenzi iko, ananiambia sasa ile nilimwambia Kaenzi sikujua iko wapi, anasema iko huko jimboni Morogoro. Anampa pole sana kwa mapito. Nina swali kwake, vipi kuhusu wito wake? Bado anamsukuma kuendelea ndio mwisho? Innocent Andrea wa Buguruni, Dar es Salaam.
Mara ya pili hiyo.
Anangojea aje. Naitwa Leons Victor Njao, upande za Ukonga da. Mimi ni Mkatoliki na ni mtoto, sijaenda kanisani zaidi ya miaka 10. My God. Sasa uanze sasa Dominika ijayo uende kanisani, alafu kutoka kanisani uende Don Bosco Upanga. Na kuanzia hapo ndio utaendelea kwenda kanisani mpaka siku zote, mpaka daladala yako itakapofika mwisho wa kituo.
Ataposhuka kwenye daladala.
Kuimba ni kusali mara mbili. Naomba nimpe moyo ndugu yangu Daniel asonge mbele wala asihofu, kwani Mungu atubariki na kumbuke kuimba ni kusali mara mbili.
Amina.
Alois Mbuya anakuombea katika utume wako. Ni Alois Mbuya huyo ambaye pia ameongea hewani, naona sasa ameona atume Ujumbe mfupi. Nampongeza sana Daniel, hakika wewe ni mfano wa vijana wengi. Anaitwa Jenny Pasco kutoka Mtwara. Hiyo ni jimbo Katoliki la Mtwara.
Mtwara.
Sasa Daniel, umesikia watu wanakupongeza, umesikia watu wana maswali mbalimbali, sijui kama yale mengine ambayo una majibu yake, kwa sababu wanasema kwamba sasa, je, wito ule wa kuendelea na upadre ndio umeishia hapo, unaendelea sasa tuna uimbaji au nao pia upo?
Ndio.
Basi ni maswali ambayo wameuliza kama watu watatu hivi.
Ndio. Swala la wito, mimi naamini swala la wito bado lipo, na ndio maana Mungu amenichukua katika njia nyingine hii ya kuendeleza kufanya wito. Tukumbuke kipindi ni sisi sote ni wamisionari, na kauli tuliotoka nayo kama wamisionari ilikuwa nasema umebatizwa, unatumwa kuitangaza Injili.
Natumwa kutangaza Injili.
Kwa hiyo ni kazi ambayo sio ya kwangu mimi peke yangu, na wanaoniuliza nina wito, hata wao pia wana wito na wajibu wa kuitangaza Injili.
Naam, sasa tunapoendelea kuelekea mwisho wa kipindi chetu cha Sisi Sote wa